Niwashukuru sana wananchi wa Msangano kwa mapokezi mazuri yenye bashasha ambao mmejitokeza kwa wingi sana kutoka vijiji mbalimbali vyote vitano, na ushahidi ni wenye viti hawa. Hongereni sana na tunawashukuru sana. Lakini pia na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Msangano kwa jinsi mnavyoshirikiana na serikali yenu katika kujiletea maendeleo. Nilitamani sana siku hii ya leo ifike na mimi nifike hapa Msangano niungane nanyi katika shughuli ya maendeleo ya kujenga kituo cha afya chetu. Lakini leo shughuli ziliingiliana pamoja na uzinduzi wa sherehe na shamra shamra za kusherehekea miaka 60 ya uhuru na miaka 59 ya Jamhuri ya Tanzania Bara, ambao zilizinduliwa tarehe 1 mwezi wa 11 Dodoma, na zitafika kilele tarehe 9 mwezi wa 12 kule Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi leo kimkoa tumezindua rasmi katika tarafa hii ya Msangano, kata ya Chitete, kijiji cha Tindingoma, kwa kuwajumuisha kushirikiana na wananchi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa hiyo ni imani yangu kwa ushiriki ule, tangu asubuhi mpaka saa 7 tunajenga pale, na ile ni hospitali ya halmashauri ya wilaya nzima ya Momba, ambao na nyinyi watu wa Msangano mna manufaa nayo makubwa sana hospitali ile. Ujenzi wa hospitali ile maana yake ukitibiwa kituo cha afya au ukitibiwa kwenye zahanati hii, wakishindwa hapa wataalamu wa zahanati, maana yake utahamia wapi? Pale kituo cha afya Msangano. Msangano akishindwa ugonjwa wako utapeleka wapi? Chitete. Ndio maana nimesema ina manufaa makubwa badala ya kupelekwa Mbozi au Tunduma. Na wakishindwa pale Chitete hutoenda Tunduma, ila utakuja hospitali ya rufaa ya mkoa pale Mbozi Vwawa. Na pale wakishindwa utakwenda hospitali ya rufaa Mbeya. Mbeya wakishindwa tutakupeleka Muhimbili, hospitali ya taifa. Hospitali ya taifa wakishindwa tutakupeleka nje ya nchi. Ndio serikali tulivyojipanga kwa ajili ya kujali afya ya wananchi wetu. Hakuna mtu atakufa kizembe. Ukiona amekufa jua Mwenyezi Mungu amependa. Mama Samia oye! Afya oye! Tunafanya hivyo kwa sababu afya ndio msingi wa maendeleo. Usipokuwa na afya njema huwezi kwenda shamba. Usipokuwa na afya njema huendi kuchunga. Usipokuwa na afya njema huendi kuevua, na usipokuwa na afya njema huendi kazini wala kufanya biashara. Ndio maana taifa hili litajengwa na watu wenye afya njema, na ndio maana tulipopata uhuru tulitangaza maadui watatu wa maendeleo: maradhi ambayo ndio afya, ujinga pamoja na umaskini. Kwa hiyo hao adui hao tutaendelea kuwapiga siku zote mpaka kieleweke. Ndugu zangu wana Msangano, pamoja nimechelewa lakini nimekwenda kule kuungana nanyi, na mimi leo nimejenga, nimebeba mchanga, nimebeba kokoto, nimebeba matofali na nimezungusha lile la kuchanganyia kokoto. Lote hili tunalifanya kwa sababu ya kuharakisha ujenzi huu umalizike ndani ya miezi 3 mwanze kupata huduma. Na nimefika pale nimemueleza yule fundi, kwa mujibu wa mkataba wetu miezi 3 atukabidhi funguo ili watu wa Msangano waanze kupata huduma, na miezi 2 imeshakwisha.
Nimemwambia mwezi mmoja uliobaki hatuongozi hata nukta. Sisi tunataka funguo. Watu hawa Msangano wamesubiri sana huduma ile, kweli sio kweli? Kwa hiyo mwambieni kama anatoka kwetu hapa ni ndugu yetu, mwambieni serikali hatuongezi hata siku moja, jengo likamilike kwa wakati. Na mimi nitaendelea kuja kubanana ili amalize kwa wakati. Kama sikuja mimi, atakuja mkuu wa wilaya ambaye yuko karibu zaidi ya hapa, kwa sababu pesa tunazo. Kinachoshindikana nini? Wananchi wako tayari kujitolea, kinachoshindwa ni nini? Wananchi nyinyi tunawashukuru sana. Nimeambiwa matofali yote mmepeleka nyinyi, hongereni sana. Nimeambiwa mawe yote mmepeleka nyinyi, hongereni sana. Nimeambiwa mchanga wote mmepeleka nyinyi, hongereni sana. Utapata wapi wananchi kama wa Msangano wanaojitambua kujiletea maendeleo? Mmechelewa kwa sababu ya upotoshwaji. Mlikuwa mnaambiwa kazi hii ni ya serikali, kweli ya serikali. Si mmejenga nyinyi maboma zaidi ya 1558 yameanzekwa, si mnasubiri serikali? Lakini mlipoamua kushirikiana kuanza kuyaanzeka, si yanakwenda? Na serikali imemimina hela kwa sababu imeona watu wa Msangano, watu wa Momba mko tayari kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Sasa mngeenda kusubiri mngesema kazi ya serikali, wengejua nyinyi bado hamko tayari kwa ajili ya maendeleo. Hela tungepeleka sehemu nyingine ambao wako tayari wanakusanya fursa. Kwa hiyo sisi tumechelewa na tumecheleweshwa na wapotoshaji kutuambia kwamba hii ni kazi ya serikali. Sasa hivi tukimbie, wenzetu wako mbali sana. Sisi ndio tunajenga saizi hospitali ya wilaya, ndio tunajenga sasa hivi kituo cha afya. Wenzetu wako zamani, kwa sababu sisi tulionja sumu hapa miaka 10 tukakaa, tunaambiwa kwamba tukae tu, kwamba tusijitolee, ni kazi ya serikali. Aliyekuwa anatabika hapa ni nani? Si watu wa Msangano? Hapa mlikuwa mnakodisha gari za wagonjwa kwenda Tunduma ni nani? Mbunge alikuwa anakodisha hapa? Mkuu wa mkoa alikuwa anakodisha? Ni nyinyi. Mzee Kikwete alituambia akili za kuambiwa changanya na zako. Sasa mmechanganya na zenu, tunajenga kituo cha afya. Hongereni sana. Na mimi nitakuwa mjumbe wenu kuwasemea mazuri na kuja kuwabeba mkawafundishe wengine bado wamelala usingizi wa pono. Tunawaambia kwamba Msangano, safari ya maendeleo, gari la maendeleo limeshawaka, wa kulisimamisha hayupo. Nani kama Msangano?
Hakuna.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Ndugu zangu, hatumpambi Mama Samia, ila kutokana na mambo aliyotufanyia ndani ya miezi 6 tunaona kama ni maajabu. Hichi kituo cha afya kinajengwa ndani ya Mama Samia, si ndio? Milioni 250 Na zitakuja zingine ili zikimaliziwe. Hospitali ya wilaya si ndani ya Mama Samia? Lakini leo tumepewa takwimu za elimu tangu mwaka 2016 mpaka 20, hela zilizoletwa za kwenye idara ya elimu ni bilioni 16 tu. Lakini Mama Samia katika kipindi cha miezi 6 zilizokuwa kwenye akaunti ni zaidi ya bilioni 7.7 kwa ajili ya vyumba vya madarasa. Piga makofi kwa Mama Samia. Na zimekuja tena bilioni 4, tunaenda kujenga shule mpya kila jimbo katika majimbo yote 7 ya mkoa wa Songwe. Hongereni sana wanasongwe. Kwa jumla ya miezi 6 kwenye elimu peke yake ameleta zaidi ya bilioni 14 ambao tulitumia miaka 6 tangu 2016, 17, 18, 19, 20 na 21 mwanzoni ni bilioni 16. Lakini yeye ameleta bilioni 14 ndani ya mkoa huu kwa kipindi cha miezi 6, kwa sababu ameguswa na watu wa Msangano, ameguswa na watu wa Momba kuwaletea maendeleo na kuboresha huduma za jamii kuanzia afya, maji pamoja na elimu. Wamezungumza hapa Waheshimiwa, pesa ambazo mlizozipata hapa nyingi, na ndio maana baada ya pesa hizi kuja, sisi kama mkoa tumepata zaidi ya bilioni 9.7, nyinyi Songwe hapa zaidi ya bilioni 2.3. Nikasema nije kuja kukagua miradi inavyojengwa. Je, thamani ya fedha na ubora unaojengwa ni sahihi? Hela hizi zimefika kwa walengo watu wa Msangano? Kwa sababu lile jengo likijengwa chini ya kiwango, hajaibiwa Mama Samia wala mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Mlioibiwa ni nini? Nyinyi watu wa Msangano. Kwa sababu ile ndio keki yenu ya taifa kwenye mgao wanavyogawana, tunavyogawana kule bungeni, baada ya mbunge wenu kwenda kuwasemea na kuwapelekea matatizo yenu. Ile ndio keki ya taifa tunavyogawana kwenye halmashauri pale, baada ya diwani wenu kuwasemea, ndio tunapanga bajeti. Kwa hiyo leo nimekuja kukagua miradi ya maendeleo, kushirikiana nanyi kwenye ujenzi, lakini pia nimekuja kusikiliza kero, changamoto na matatizo mliokuwa nayo.